Nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imewasihi wananchi wanapopata changamoto yoyote kama wametumia bidhaa za dawa na vifaa tiba wasisite kurudi katika maeneo ambayo walipata huduma ya afya. Hayo yamesemwa na meneja wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Kanda ya Kati Sonia Mkubwa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika Banda la maonesho ya Nanenane Zuguni jijini Dodoma, huku akiwataka wananchi kutembelea banda hilo kwa ajili ya kutambua huduma zinazotolewa kwenye banda hilo.
Ukubwa wa yale madhara huwezi ukajua mpaka iende katika matumizi ya population kubwa, kwa sababu wanaofanyika kwenye utafiti ni watu wachache. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuingia sokoni kuhakikisha kwamba kama kuna madhara yoyote basi wananchi waweze kuyatolea taarifa. Kwa hiyo hata kupitia kipindi hiki katika maonyesho haya ya Nane Nane, watu wanaofanikiwa kupita katika banda letu, lakini pia kwa kutumia vyombo hivi vya habari, tunawasihi wananchi wanapopata madhara yoyote, kama wametumia bidhaa za dawa, vifaa tiba au vitendanishi, wasisite kurudi katika maeneo ya kutolea huduma za afya ambako walipata bidhaa hiyo, kusudi taarifa ziweze kujazwa katika fomu maalum ambazo zipo zimeandaliwa na mamlaka, waweze kutoa hizo taarifa na sisi tunaziingiza katika mfumo wa kidunia ili taarifa zile ziweze kukusanywa kwa pamoja na kuweza kujua ukubwa wa wale madhara.
Aidha, amesema kuwa katika kuhakikisha bidhaa na vifaa hivyo vinakuwa bora, salama na fanisi, ni lazima wahakikishe kabla hazijaingia sokoni.
Tunazunguka katika masoko Tanzania nzima kwa kuwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ina ofisi za kanda jumla takribani 8. Kwa hiyo katika kila ofisi ina mikoa ambayo inaisimamia. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao wamewezeshwa kielimu na ujuzi ambao wanahakikisha kwamba bidhaa zilizopo sokoni ni bora, salama na zina ufanisi. Lakini mkiacha mbali ya hapo, kuna baadhi ya majengo ambayo yanasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba yale majengo ambayo kisheria tunaruhusiwa kusajili basi yanasajiliwa kusudi huduma inayotoka pale iwe stahiki na mwananchi aweze kupata huduma iliyo bora. Ukiacha mbali majukumu hayo, pia tunafuatilia ubora wa dawa kwenye soko. Nilisema awali kwamba tunasajili. Unaposajili, mtengenezaji atakuletea sampuli ya bidhaa na utaipima katika maabara. Lakini sasa baada ya kuipima ile sampuli ya awali, ni lazima uhakikishe kwamba zinazofuata zitakazokuwa sokoni bado zinaendelea kuakisi ubora, usalama na ufanisi. Kwa hiyo tunapita na kuchukua sampuli na kuhakikisha kwamba tunazipima kwenye maabara yetu ambayo imepewa ithibati na Shirika la Afya Duniani kwamba ni maabara bora na inaweza ikatumika kufanya uchunguzi wa hizo bidhaa.
Ikumbuke kuwa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA ni taasisi ipo chini ya Wizara ya Afya ambayo ina jukumu kuu la kuhakikisha kwamba inalinda afya ya jamii. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki Washindi Media.